Gari aina BMW 750 IL ambayo Tupac Shakur aliuawa kwa kupigwa na risasi mara 4 mwaka 1996 limeingizwa kwa mara nyingine sokoni na kuwa linauzwa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1.7. Hayati Tupac alishambuliwa kwenye gari hilo miaka 25 iliyopita huko Nevada, Las Vegas nchini Marekani, na sasa linauzwa baada ya kufanyiwa repairing na kuondolewa matobo ya risasi na kurudishwa kwenye muonekano mpya kabisa. Ukumbuke Tupac alishambuliwa kwa risasi alipokuwa akiendeshwa na Suge Knight walipokuwa ametoka kucheck boxing kwenye kasino, na alipigwa risasi ya kifua, mkononi na mapajani ambapo aliaga dunia siku iliyofuata. Atakayenunua gari hili atapewa documents maalum zitakazokuwa na historia ya gari hilo pamoja na mtu wa kwanza ambaye alikuwa akilimiliki, yani Suge Knight, pamoja na nyaraka zingine muhimu. Gari hili kabla ya kuingizwa sokoni kwa mara nyingine baada ya mauaji yale kufanyika kwa kipindi kile, lilipigwa mnada baada ya maofisa usalama kulifanyia uchunguzi, na kisha mara baada ya hapo likawa na wamiliki kadhaa, na sasa limeundwa upya na kuingizwa sokoni tena kwa mara nyingine ambapo linauzwa kwa dola milioni 1.7 sawa na pesa za Kitanzania trilioni 3.9.